Maisha ya hapa duniani, usipoweza kuzingatia vigezo fulani kwenye maisha, utashangaa unaambulia mabua. Utampata mwenzi ambaye atakuwa ni chanzo cha stress, atakuwa ni chanzo cha matatizo, atakuwa ni chanzo chako wewe kukata tamaa na kukosa mwelekeo kwenye maisha. Kuna vitu lazima uvizingatie na uviangalie kwenye mwenzi wake yule ambaye unahisi huyu atakuwa mpenzi wangu. Kwanza angalia ishu ya wivu kwake anaichukuliaje. Mwangalie, mchunguze. Je, tupo kwenye mahusiano ya mwanzo? Je, yeye wivu anauchukuliaje kwenye mahusiano? Je, ana wivu wa maendeleo au ana wivu wa kuharibiana maisha? Kumbuka kuna wivu mwingine usipoweza kudhibiti mapema kabisa kabla ya kuanzisha mahusiano, utakuwa ni chanzo cha kuvuruga mahusiano yenu. Kumbuka, utofauti kwenye maisha lazima uwepo. Wewe na mwenzi wako hata siku moja hamwezi mkawa kitu kimoja. Lazima kuna baadhi ya mambo mtakuwa mnatofautiana. Lakini kutofautiana baadhi ya mambo basi kusiwe ni chanzo cha migogoro, kusiwe ni chanzo cha kutukanana, kusiwe ni chanzo cha kudharauliana, bali utofauti ule ufanye kujenga in a positive way, kwamba kila utofauti wa mtu alionao basi autumie in a productive way, usaidie kuboresha jambo fulani kwenye maisha. Na hayo ndo tunayoyaita mahusiano. Mahusiano sio kwamba yeye ni kitu kimoja totally, bali ni yale maelewano au kukubaliana, kuto kukubaliana. Kuna vitu vingine mnafikia hatua hamkubaliani kabisa. Basi inapotokea hapo, mmoja lazima asarenda, aseme basi kulingana na jinsi ulivyotoa facts hivi, ulivyosema hivi, basi it's okay, umeshinda. Mnapokuwa hivi mtatengeneza furaha, amani na tabasamu kwenye maisha yenu, na mtakuwa ni watu washindi na wenye mafanikio makubwa. Asante sana kwa kuangalia. Mimi Majaliwa, mimi Johaness John, nawatakia mahusiano mema kwenye maisha yenu. Asante sana kwa kuangalia.